Siwezi choka, niko na watu wengi sana nyuma yangu wananitegemea.
Ndio.
Ya, siwezi choka.
Huwezi choka. Wapo watu wengi ambao wanakutegemea.
Siwezi choka. Wananitegemea.
Hatujatumwa mafanikio ila tumekuja kufanikiwa. Malezi yasiyokuwa na huruma yametukuza mapema. Majukumu sio mzigo, kubadilisha maisha ndiyo lengo. Hatuwezi kuchoka wanangu, tunalala tunanung'unika, tunaamka tumechoka, ila mzigoni tupo na tabasamu tele. Nguvu kuliko jana, njaa kali sio kweli leo, ni kushibisha ukoo na kuzifanya ndoto zinazotunyima usingizi kwa kweli. Kufuta fukara ni kazi inahitaji mtu mmoja atakayesaliti mifumo ya ulimwengu na kutandika zulia jekundu, vitukuu vipite. Msitupigie makofi na kutaka maisha yetu, mnadanganya mioyo yenu eti akina Duke Abuya umeshatoboa maisha. Si unaona mamilioni ya Yanga, lakini chini ya moyo bado uhitaji ni mkubwa kuliko kipato. Usitamani viatu vyangu ukivivaa utembei. Mshahara mama anataka, mdogo shule baba yupo, kaka mtaji, shangazi malezi, bibi sukari, chambi che mahitaji de, mtajigawa vipi? Nguvu alizopewa maskini zimekuwa mtaji wangu. Maisha nitayapata au masikini uniokote. Hakuna wa kutusaidia, kila mwenye tobo kakunja kete, hata mwenye pasi kakunja roho. Tutatoboa vipi? Msifurahie tukiondoka mjini, lieni maana ni msiba wa wengi. Bosi usimle kichwa mwana kwenye harakati zinazozungumzika. Nyuma kijiji, mbele yeye. Ni vile hawezi kukwambia. Ukimsikiliza Duke, sura ya mwamba unaweza kuiona kwenye macho yake. Mungu awabariki wapambanaji wote, atuepushe na pisi za wewe kila siku familia yako. Mungu atubariki wapambanaji, atuepushe na maseki ya mjini, shetani asitupate hata kwenye maandamano asituone, bibi asimeze shoka, mjomba asitobolewe na pini, bali tufanikiwe kufuta fukara. Asante Duke Abuya kwa kutukumbusha wapambanaji wote kuendelea kupambana bila kuchoka.